Kigaidi kilomita chache nje ya mji wa Garissa mapema hii leo. Inasemekana watu wanaodaiwa kujihami waliingia kwa fujo kijiji cha Korakora na kuvunja milingoti ya kampuni za mawasiliano kisha kuteketeza kituo cha polisi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mshirikishi wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki Nicholas Ndalana, vikosi zaidi vya kupambana na kundi hilo vimetumwa katika eneo hilo.
Hali ilikuwa vipi wakati huo na hali iko vipi kwa sasa?
Hapo awali kulikuwa kuna hitilafu ama kulikuwa kuna mvuto wa mshike nishike, kwani kila mmoja alikuwa akibabaika. Maana ilikuwa ni mida za usiku, watu walikuwa wakipumzika, walikuwa wakilala. Na pale ambapo wenyeji ama wale magaidi walipopata kuwasili, waliweza kuja wakiwa wanafujo wakisema kwamba la ilaha illallah, na kuweza kwanza kutupa zile vilipuzi. La kwanza waliweza kulitupa katika chuma ya Safaricom na haikuweza, lakini ya pili, mara ya pili ikafikia pale ambapo wakapiga mara ya pili, mara ya tatu, ndiposa wale pale maafisa wakaweza kukabiliana nao. Bila kusahau pia ni kwamba tumeweza kushuhudia kwamba respond ama upande wa serikali waliweza kujitosa, maana pia tulipata kuona maafisa wa kijeshi waliweza kuwasili papo hapo, na vile vile pia tulipata kuona waliweza kuleta tuseme ndege ambapo ilikuwa pale angani kuhakikisha kila kitu lilikuwa shwari, kwani kama si hao tunasema kwamba saizi hasara ingekuwa ni zaidi kushinda lile ambapo ilipata kutokea. Na lingine ni kwamba pia wanabiashara wanalalama kwamba biashara zao zimepata kuibiwa, maana maduka zimepata kuvunjwa. Naam.
Na labda katika eneo hilo hasara ambayo imetokea wakati huo ni kiasi kama ipi tunaweza sema? Nasikia kwamba maduka yamechomwa, hebu tueleze, maana ulikuwa pale.
Naam, maduka yamepata kuchomwa, tukipata kwa hesabu ya hasara ni hasara ambapo tuseme ni nusu milioni ambapo wanabiashara wamepata kupoteza, na ombi lao kuu hasa ni kwamba wangeomba serikali iweze kuongeza maafisa wa kiusalama, kwani kama unavyofahamu eneo hilo ndio kivuko kikuu ambapo linafahamika kama Lamu Road, ambapo usafiri yote unafanyika maeneo. Idadi ya maafisa ambapo waliweza kushika doria nyakati hizo na idadi ya washambulizi walikuwa kidogo, na walikuwa ukiangalia nambari ilikuwa ikizidi kwani ya wale maafisa wa polisi.